Kufuatia hili sakata la MO JAY na GIGY Money ambapo pia linamhusisha mke wa MO JAY, mambo yameendelea kuwa makubwa sana huko kwenye mitandao na kumechafuka kweli kweli, kama nilivyokujuza kwenye story namba 1. Nafikiri kama utakuwa umefuatilia utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya wazazi hawa. Umeona? Sasa watu mbalimbali maarufu pamoja na wengine wamereact sana kwenye komenti na wengine wamekuwa kiposti hata kwenye page zao kuhusiana na hili. Sasa mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana ni ESMA PLATNUMZ. Nafikiri utakuwa unamfahamu dada yake na Diamond Platnumz. Yeye kupitia kwenye Insta story yake ameamua kulivalia njuga suala hili, ambapo ameandika ujumbe fulani hivi ambao unaweza ukawa ni funzo kwa watu wengine, lakini pia ni kama ushauri kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Esma ameandika kwamba ikitokea nimeolewa nimekuta familia ina matatizo yao, kiukweli siwezi ingilia, na ikitokea mke mwenzangu hata nitukane vipi, sitaweza kuwa na ujasiri wa kumshinikiza mwanaume wangu amfanyie fedheha mwanamke wake ambaye wamebahatika kupata mtoto. Kwanza nitamchukulia na uchizi wake, atanitukana wewe, mwisho atanyamaza mwenyewe. Kiukweli hii sijapenda kabisa. Mwanamke kwenda na mume wako ili tu mkomoane imekaa vibaya sana. Hata kama watu wangapi watakuwa upande wako, watakutoa akili kwa hili, na mtu mwenye kujielewa hawezi kaa upande wako. Ni aibu, mnajitia wote wazazi gani, mnakosa nidhamu watoto wa Kiislamu mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo hicho ni kile ambacho amekiandika Esma kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na hiki ambacho kinaendelea MO JAY pamoja na mke wake kumfuata GIGY Money kwake ili kutaka kumkamata na kumpeleka polisi kutokana na Gigi kumrushia maneno mke wa MO JAY baada ya mke wa MO JAY kufanya interview na kumzungumzia Gigi kwamba amekuwa ni mtu anayezungumza maneno ambayo sio mazuri kwa mume wake ambaye ni MO JAY mwenyewe. Kwa hiyo story iko hivyo, kama nilivyokujuza, watu wengi wanaendelea kureact kwenye mitandao ya kijamii na nafikiri tutaendelea kupata taarifa nyingine kwa hiki ambacho kitaendelea baadaye, kwa sababu kama nilivyokujuza sakata hili ni kubwa na sio dogo kama ambavyo wengi wanaliona.